Kesi ya aliyekuwa waziri wa sheria nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Constant Mutamba imeahirishwa baada ya kuwepo kwa usalama mdogo kwenye mazingira ya ukumbi wa mahakama ya rufaa jijini Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vurugu kubwa imetokea Jumatano hii Agosti 27 wakati ambapo aliyekuwa waziri wa sheria nchini Kongo Constant Mutamba alipokuwa akielekea mahakamani ili kusikiliza maamuzi ya majaji dhidi ya kesi yake inayomkabili ya ufisadi wa kukorofea pesa za umma kiwango cha dola milioni 19 za Marekani za ujenzi wa gereza kuu la jiji la Kisangani mkoani Tshopo. Vyanzo vimetaja kwamba hali ilikuwa mbaya zaidi hata kusababisha vyombo vya usalama kuingilia kati, ambako vurugu imepamba moto kati ya jeshi la polisi na wafuasi wa Constant Mutamba ambao walikusanyika kwa wingi pembezoni mwa mahakama ya rufaa kumsindikiza kinara wao mbele ya majaji na kusubiri maamuzi itakayotolewa na mahakama dhidi ya kiongozi wao. Kwa mujibu wa mashahidi waliokuwa kwenye eneo la tukio, wafuasi wa Constant Mutamba walijaa mtaa mzima wakishikilia bendera za chama chao pamoja na nyimbo, jambo ambalo limesababisha polisi wengi kuzunguka wilaya ya Mont-Ngaliema na kukabiliana na wafuasi wa waziri Constant Mutamba, ambako kwa mujibu wa mahakama waziri alirudishwa nyumbani na kesi yake ikaahirishwa hadi Septemba mosi.
Baisse sa vitre. Baisse sa vitre. Voilà. Vous êtes en Ngaliema, ma campagne. Et regardez la mobilisation naturelle. Le leadership, ça se crée. J'ai l'impression que là, mesdames et messieurs, ça va piquer haut. Ça va? Voilà, vous les voyez avec tout ce qui s'ensuit derrière, l'encadrement de la police. Mutamba dans son véhicule est descendu. On va retourner devant, vous allez voir. Saint-Luc ma campagne, alors qu'ils sont encore à quelques 5 ou 6 kilomètres de la ville.
Yenye naongozewa na Muisa Shimiray Guido, njo alinituma niingie mu nafasi ya Bandulo kusudi nianje maopérations ya kubade final. Njo nilituma wa vijana kupori pre, tulibakuta kule adui, tulikuta adui iko kule, tukigombana naye. Wakati tuligombana naye na pale pale tukikamata hawa wa vijana watatu, na wakati niliwauliza wanasema walikuwa natumikishwa na hao wa adui, na njo kwa sasa niko nao hao wa vijana, na njo minatumie wakuu viongozi habari ya kama tuko naendelesha kazi ambayo General Muisa Guido alitutuma, na njo operation tungali naendelea nayo mpaka tuifikize mwisho ambayo alitutuma.
Wale wa vijana ndio hao watajitetea tuliwanasa namuna gani. Ni kwa hiyo.
Ibilisi automatique.
Jina yako nani?
Jina yangu naitwa Kambale Molo Mapendo.
Sauti kubwa.
Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Kasugho.
Umepatikana kule kupori kusudi wazalendo wa ukamate mkono ya adui. Umepatikana kule namna gani?
Kupori nilipatikana kupori, nilikuwa niko atumika kazi ya kazabula drageri. Njo sa tulifika Angola pale nilikuwa natumikia kule banaita Kanana Lubero ku mashine ya Vie Usile bosi wa Butembo. Njo tukashuka pale Angola kufika tukufa hivi ba 4 jours a 5 jours hivi njo banalu bakatuingilia kuile mgine ya Angola. Saba alituingilia kule mgine ya Angola, sie bote pale bakatubana, be balisalia bengine bakabaua, bengine bakakufa na maji. Sie bakatubana na mabitu yetu yote pale ale bakatubebesha sasa. Saba alitubebesha bavitu ile banakubebesha mzigo, banakufunga kamba kukiuno na ingine kamba banaifunga kumzigo.
Imekuwa siku ngapi huko na ule adui?
Nimeshafaa na ule adui miezi 2 na tuko natembea naye kupori.
Banani njoo amekutosha kwa mkono wa ule adui?
Bananitosha kuile mikono ya adui ni bazalendo.
Bazalendo ya General Kingarusa Gido.
Ndiyo njobe banatutosha kumkono ya ile adui.
NDC Renove. Unaweza penda kurudia tena kwenu?
Kwetu ndio mimi napesha panda kurudia kwetu juu tulikuwa kule na tuko bafungwa. Tunashukuru sana, tulishukuru sana bali kufika kule banatutosha kule mkono ya